Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Angazia magazeti mbalimbali ya Tanzania ilivyoandikwa siku ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2025.
Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Na mikononi mwangu na gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika siku ya uhuru, shughuli za simama, biashara, shughuli nyingine za umma za fungwa, wananchi wakisalia nyumbani, ukimya mitaani watawala, ulinzi waimarishwa, wasio na vitambulisho warejeshwa walikotoka. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, habari picha ikionyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam yakiwa tulivu kabisa, vibanda pia vikiwa vimefungwa. Nukuu katika ukurasa mbele wa gazeti hili ni ya Abdulrahman Maurid, mkazi wa Magomeni, anasema sijaona mtu anayehangaika kutafuta mahitaji kwa sababu maandalizi yalifanyika. Kingine, mtandao upo haujakatwa, hivyo hatuwezi kuteseka.
Ndio.
Sasa gazeti Mwananchi pia limeandika Chadema ilivyopitishwa kwenye tanuri la moto. Mwaka 2025 umekuwa mgumu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na mashambulizi makali ya ndani na nje kilichopata, jambo ambalo wachambuzi wa siasa wameeleza kuwa wamepitishwa kwenye tanuri la moto. Habari picha sasa inamuonesha Tundu Lissu, Heche, lakini pia Lema pamoja na Freeman Mbowe. Mwananchi limeandika katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili, lakini pia gazeti hili bana limeandika hasira za Kamchape zilivyosababisha mauaji Kigoma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu nchi za Afrika Magharibi kutawaliwa na mapinduzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika mazungumzo Samia Marekani yaibua hoja ya maslahi ya taifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Sasa pia tulitazama gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika nchi ya tulia tuli, ni kuhusu yaliyoitwa ni maandamano. Polisi wafunguka, wakanusha upotoshaji mitandaoni, wathibitisha usalama wa nchi kuwa shwari kila kona nchini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Habari picha kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Majira inaonyesha picha ni muonekano wa wananchi wakiendelea na shughuli zao katika mji wa Shinyanga jana bila hofu yoyote, ambapo vyombo vya ulinzi na usalama vimewahakikishia wananchi kuendelea kuimarisha usalama wa taifa. Sasa Rais Samia atoa msamaha kwa wafungwa nchini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. SMZ SMD ya shiriki kongamano la Uvida 2025. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika Simbachawene awashukuru wa Tanzania kutunza amani, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaweka kipaumbele kuhuisha majengo, kupanga miji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zelensky hatuwezi kamwe kuiachia Urusi ardhi yetu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika athari za maandamano holela kiusalama, kiafya, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika miaka 64 ya uhuru wa Tanganyika, Rais Samia asamehe wafungwa 1036, 22 waachiwa huru, 114 wapunguziwa adhabu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Hali ni shwari DCP Misime, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika serikali kutumia 400,000 ufukiaji bahari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Chuo cha uvuvi kujengwa Shumba mjini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bei ya mafuta ya diesel petrol yashuka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ouattara apishwa kuiongoza tena Ivory Coast, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.
Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele, kama yalivyo magazeti mengi, limeandika hali shwari Dar, Mbeya, Dodoma, Mwanza, Arusha, sherehe za uhuru zakamilika kwa utulivu. Waziri Simbachawene awashukuru wa Tanzania kutunza amani. Jeshi la polisi latoa taarifa ya utulivu, waandamanaji watia agizo la kukaa nyumbani, waliokwenda makazini watambuliwa kwa vitambulisho. Leo shughuli za ujenzi wa taifa za rejea kama kawaida. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Habari picha inamuonesha waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika bilioni 6.7 kutibu wagonjwa wasio na uwezo matibabu ya kibingwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Samia asamehe wafungwa 1036, habari katika ukurasa wa pili. Profesa Kitila tangaza vipaumbele vipya uwekezaji nchini, fursa kwa vijana, habari katika ukurasa wa pili. Jamvi la Habari lenyewe limeandika Gen Z wagoma kutumika, wakwepa shinikizo la wanaharakati, viongozi wa Chadema waliotaka waandamane nchini kufanya vurugu, wakubaliana na wito wa serikali kupuuza vurugu, utulivu wa tawala maadhimisho ya uhuru, salamu za nchi kwa wengine baadaye za tawala mitandaoni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mpotoshaji kuhusu graffiti apingwa, afuta post, wadau wavunja ukimya, wafafanua ukweli wa mradi mkakati wa Mahenge. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi. Gazeti hili limeandika nchi kwanza, mengine baadaye. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mambo bam bam Tanzania, Marekani kufungua milango ya uwekezaji mnono, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali isisitiza amani, wananchi waitikia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari siku hii ya leo, lenye husema gazeti lako. Tumalize kwa kuangazia habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali siku hii ya leo. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika kocha mpya kuamua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia habari picha inamuonyesha Suleiman Matola, kipigo cha Azam cha mgandua Matola. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Mreno amwamsha Musa Balakonte, Pacome Dumbia wapewa siku 7. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Simulizi ya Ndemla yenye utamu maumivu, habari katika ukurasa wa 12. Ratiba hapa ya michezo mbalimbali hii leo ikiwa ni mchezo kati ya Madrid dhidi ya Manchester City saa 5 kamili usiku. Lakini pia mchezo mwingine ni Club Brugge dhidi ya Arsenal saa 5 kamili usiku. Bilbao Athletic watakuwa na kipiga dhidi ya PSG saa 5 kamili usiku. Mwanaspoti pia limeandika umesikia ishu ya mapenzi kwa Feruz. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumatano na Leverkusen dhidi ya Newcastle United saa 5 kamili usiku.
Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Charity Gala Dinner itakayofanyika tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania
2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji.